Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 13 hadi mstari wa 29. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwa Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote ambayo yalimuhusu yeye mwenyewe. Mstari wa 28, wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Naye akafanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Na useme amen. Sema amen. Biblia hapa inaeleza, tukiwa tumesimama, wale watu walipomtambua kwamba ni Yesu, Biblia inasema walipofika kwenye kijiji chao, Yesu akawa kama anapita, kama anaendelea na safari. Wale watu wa Emau walipomuona anapita, anaendelea na safari, wale watu wakamshawishi, wakamwambia, njoo kwetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakamshawishi wakimwambia, njoo Kwetu. Hii ni nafasi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatenda kazi leo kama wakala, kama mwakilishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 13 na 14, Biblia inasema yeye Roho Mtakatifu atakapokuja hatanena kwa shauri yake mwenyewe, bali yote atakayoyasikia kwangu atawapasha habari zenu, habari zetu zake. Haleluya. Bwana Yesu nasifiwe sana. Roho Mtakatifu ndiye amebaki na kanisa. Roho Mtakatifu ndiye wa muhimu sana sasa hivi. Ndio maana Biblia inasema dhambi zote na kufuru zote wanazozitenda wanadamu watasamehewa, lakini mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa kamwe, atakayemtukana. Roho Mtakatifu ndiye anayetenda miujiza leo. Haleluya. Tunapotaja jina la Yesu, tunapokemea pepo kwa jina la Yesu, anayeshughulika na pepo kutoka ni Roho Mtakatifu. Tunapoomba watu wabarikiwe, anayechukua nafasi ya kuwabariki watu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kila kitu. Na Roho Mtakatifu anahitaji akaribishwe. Ni mfano wa Yesu akawa kama anapita. Yesu alichotaka, alitaka wale watu wa Emau aone kama wanaweza kumkaribisha. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Haingii kwenye maisha ya mtu, haingii kwenye huduma ya mtu, haingii kwenye ndoa ya mtu, haingii kwenye familia ya mtu, haingii kwenye biashara ya mtu kama hajakaribishwa. Halo, halo, halo. Yeye mpaka akaribishwe. Yeye sio dikteta, anataka akaribishwe. Mchana huu wa leo, chochote kile ambacho nataka Mungu akitende kwenye maisha yako, kubali kumkaribisha aje kwako. Yeye akija, Roho Mtakatifu akija juu yako, akaingia ndani mwako, hakuna kinachomshinda Roho Mtakatifu. Hakipo. Hakipo. Ana jambo la kwanza, Roho Mtakatifu lazima uzingatie, anahitaji akaribishwe. Unachohitaji Mungu akifanye kwenye maisha yako ni Roho Mtakatifu akija kwako, akija kwenye ndoa, akija kwenye biashara, akija kwenye mwili wako, akija atafanya kile ambacho nataka Mungu akifanye. Sema amen. Sema amen. Jambo la pili, sio kumkaribisha tu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja mahali palipo na utulivu. Anakuja mahali penye utulivu, mahali penye amani, mahali pasipokuwa na machafuko, lakini anakuja mahali palipo safi. Kwa unaweza ukamhitaji Roho Mtakatifu akaja kwako, kama atagundua kwenye ndoa yako kuna machafuko, kwenye biashara yako kuna vitu visivyofaa umeviingiza kwenye biashara, hawezi kukaa. Unataka aje kwenye familia, kama atagundua kwenye familia kuna mambo machafu, kwenye biashara kuna mambo machafu, atakapogundua hatakuja. Bwana asifiwe. Na asipokuja, usitegemee kuna kitu Mungu atakifanya kwako.
Pale Roho Mtakatifu unapompa nafasi na umetengeneza mazingira mazuri ya Roho Mtakatifu kuja kwako. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Anasema nifanyieni mahali patakatifu nipate kukaa. Tabia ya kumtii Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa kwa mtu ambaye ana tabia ya kutii. Kama huna tabia ya kutii maelekezo ya Mungu, maelekezo ya Biblia, Roho Mtakatifu hatakuja kwako. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kuna tabia, kuna maisha ambayo kama tunaishi hayo yatamzuia Roho Mtakatifu kutokuja kwenye maisha yetu. Unyenyekevu. Mahali palipo na kiburi, Roho Mtakatifu hatakuja. Halo, halo, halo. Mahali palipo na kiburi, Roho Mtakatifu hatakuja. Na hata kama alikuja, akigundua kuna kiburi, akigundua kuna uchafu, akigundua hakuna amani, akigundua kuna machafuko, anaondoka. Ndio maana Biblia inasema wala msimuhuzunishe huyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana tabia ya kuhuzunika. Akihuzunika anaondoka. Akiondoka kwako, nani atakaye kusaidia? Inamisha kichwa chako, hebu tafakari. Unafikiri ni tabia gani unapodhani tabia hii, maisha haya niliyo nayo, dhambi hii niliyo nayo inaweza kumzuia Roho Mtakatifu asije kwangu? Ni tabia gani? Je, ni kiburi? Je, nyumbani kwako kuna machafuko na unataka aje nyumbani kwako, aje kwenye ndoa, lakini wewe na mume wako hakuna amani, hamuelewani? Lazima ukubali kutengeneza. Iangalie biashara yako unayoifanya, yaangalie maisha yako unaoishi. Je, yana sifa? Maisha unayoishi yanaweza yakamshawishi Roho Mtakatifu akaja kwako? Sio kumshawishi tu, lakini maisha mazuri yanamvutia Roho Mtakatifu akae na mtu. Akija kwenye ndoa, akija kwenye maisha, akija kwenye tumbo lako, akija, hakuna kitakachozuilika. Roho Mtakatifu. Ni mara ngapi bila shaka Roho Mtakatifu umemhuzunisha kwa maisha yako? Maisha unayoishi yamemhuzunisha Roho Mtakatifu, na bila shaka ameondoka. Bila shaka ameondoka, umebaki unanena kwa lugha, lakini kunena kwa lugha kwa kukariri, yeye hayupo. Ndio maana hata ukifanya dhambi usikie hukumu ndani. Kuto kusikia hukumu, hii ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu hayupo. Mchana wa leo, kila mmoja atakwenda mbele za Mungu. Kama kuna mahali unaona napaswa kutubu kwanza, nenda mbele za Bwana utubu, mwambie nimekuwa na kiburi. Kiburi kimekuondoa Roho Mtakatifu. Naomba unisamehe, naomba uniondolee kiburi, niondolee tabia nilionayo, ni dhambi na kusumbua. Mwambie Roho Mtakatifu, ninatubu dhambi hii, natubu. Maanisha kutubu, maanisha Roho Mtakatifu mchana wa leo anaweza kuja kwako, akaingia kwenye ndoa, akaingia kwenye biashara, akaingia mahali popote. Akiingia, Roho Mtakatifu hazuiliki, kila kitu kitakwenda. Wakati unapokaribisha praise team ataabudu, Na tunapokwenda kuomba, jambo la kwanza kabla hujamtaka Roho Mtakatifu, kumwambia Roho Mtakatifu njoo kwangu, njoo kwenye biashara, njoo kwenye ndoa, njoo kwenye maisha yangu, njoo kwenye huduma. Kabla ya yote, anza kuomba toba. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba unisamehe, nitakase. Yeye yupo, atakusamehe, atakutakasa, ataondoa kiburi na atakuja kwako. Karibu praise team, tusimame sasa wote na tumwabudu sasa kwa uzuri na utakatifu. Mwabudu kwa kumaanisha atakuja kwako tu. Ribabosh. Karibu.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu yakutamani, roho yangu yaona
Inua mikono yako juu. Ribabosh.
kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu yakutamani. Unaweza kuinua sauti yako mwabudu Bwana nafsi yako. Mwabudu Bwana kwa sauti yako. Mwambie Bwana kama ayala atamanivyo maji. Ndiyo, ndiyo. Pazie tena Bwana sauti, mwambie Bwana, nafsi yangu, nafsi yangu ina shauku na wewe Yesu. Kama ayala atamanivyo Baba. Pazie tena Bwana sauti, yamkini hajaisikia sauti yako, mwambie
Nafsi
tamani roho yangu Bwana
yana kiu
kama ayala,
kama ayala atamanivyo maji
kama ayala, hey Baba,
Baba,
Yakutamani. Roho yangu yaona kiu kama ayatamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu yakutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke
Tamani kujazwa, tamani kujazwa.
karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu yakutamani. Nijaze
Mwambie Bwana nijaze.
Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu yakutamani. Oh, nijaze Bwana,
Mwambie nijaze.
niweke
Mwambie, mwambie.
nirejeshe furaha,
Furaha ya wokovu.
Bwana,
Baba, nafsi yangu yakutamani.
Nijaze
Nijaze Roho Mtakatifu, niweke
karibu
karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu.
Bwana,
Baba, nafsi yangu yakutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu yakutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu yakutamani.
Furaha
Ya wokovu.
Bwana,
Nafsi yangu yakutamani.
nirejeshe
Furaha wokovu.
Ukisikia kunena nena,
Enda mbele za Bwana sasa.
Bwana muombe.
Enda mbele za Bwana sasa.
Nijaze.
Mwambie Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu wangu. Hebu anza kuomba toba, anza kujitakasa, ombe Roho Mtakatifu, nitakase mimi, nisamee mimi. Mwambie Roho Mtakatifu, niko mbele zako na kutamani, na kutamani, na kutamani, na kutamani, na kutamani. Naomba rehema kwako Roho Mtakatifu. Ribabos. Mwambie Roho Mtakatifu, niondolee kiburi nilicho nacho kinakuzuia. Mwambie Roho Mtakatifu, niondolee tabia niliyo nayo na kuzuia. Mwambie Bwana, ninakuja kwako, unisamehe, unisamehe, nisamehe. Na kuhitaji Roho Mtakatifu, na kuhitaji Roho ya uzima, na kuhitaji Roho ya uzima. Yeye ni Roho ya uzima, yeye anahuisha, yeye anafufua, yeye anabariki. Atakuja kwenye ndoa yako, atakuja kwenye biashara, atakuja kwenye maisha yako, atakuja kwenye tumbo lako. Mwambie Roho Mtakatifu, nakutaka uje kwangu, nakutaka uje kwangu. Mwambie uje kwangu, mwambie njoo, njoo kwenye ndoa, njoo kwenye biashara, njoo kwenye maisha yangu, njoo kwenye familia yangu. Mwambie nakutaka. Kila mmoja omba, kila mmoja mtake. Mwambie Roho Mtakatifu, ninaacha na wewe, ninaacha na wewe, ninaacha na wewe. Akija kwako anabadilisha mambo, akija kwako anatuliza dhoruba, akija kwako yeye anainua, akija kwako anakushika mkono. Yeye ni kidole, yeye ni kidole cha Bwana, yeye ni chanda cha Bwana. Akija kwako atainua maisha yako, akija kwako atafanya vita na hao wanaopigana na wewe. Akija kwako atahuisha ndoa, akija kwako atahuisha biashara, akija kwako atahuisha huduma, akija kwako atahuisha maisha yako. Maisha yako ya wokovu bila shaka yamekufa, utu wako wa ndani umekufa. Akija kwako atarejesha furaha ya wokovu, akija kwako atarejesha amani iliondoka. Mwambie nakutaka. Anachohitaji ni wewe umtake, anachohitaji ni wewe mwalike, mwalike aje kwako, mpe nafasi, mpe nafasi aingie moyoni mwako, mpe nafasi. Omba, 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 omba. Ribabosh, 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 riko ramasaka, ribabosh. Akija kwako hakuna kitakachoharibika. Hizo mimba zinaharibika kwa sababu Roho Mtakatifu hajaja kwako. Huo utasa utaondolewa na Roho Mtakatifu, huo ukiwa utaondolewa na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Mwambie nakutaka, mwambie nakutaka, mwambie nakutaka, mwambie nakutaka. Maisha haya bila wewe, mwambie siwezi, mwambie siwezi, mwambie siwezi, mwambie siwezi, siwezi kushinda bila wewe Roho Mtakatifu. Mwambie nakuhitaji, mwambie nakuhitaji, mtake. Omba mwanamke, omba mwanamke, omba kijana, omba, omba kaka yangu, omba, omba binti yangu, omba. Mwambie Roho Mtakatifu nakutaka. Akija kwako, akija kwako atamtoa mtu mbali, atakuja kwa ajili yako. Mwambie nakutaka. Ni watu hatujamtaka, hatujamuelewa huyu Roho Mtakatifu. Laiti tungemwelewa, hata tungempata, tungeweza kumtunza ili asiondoke kwetu, tusingempoteza, tusingempoteza, tusingempoteza. Mwambie rejea kwangu Roho Mtakatifu, rejea kwa watu hawa Roho Mtakatifu, rejea kwenye ndoa zao Roho Mtakatifu, rejea kwao, rejea, rejea kwao, rejea. Bila Shaka uliondoka, bila shaka uliondoka. Rejea kwao, rejea kwao, rejea kwao, rejea kwao, rejea kwao. Uje Bwana, uje kama upepo, uje Bwana. Kuna binti yuko hapa anakutamani, yuko amechoka, uje kwake, uje kwake, uje kwake. Mwambie njoo, mwambie njoo, mwambie Roho uzima, leta uzima kwenye ndoa yangu, leta uzima kwenye biashara yangu. Bila shaka biashara iko imekufa, inakaribia kufa. Akija yeye atauisha, akija yeye atapandisha mtaji, akija yeye atakuinua tena. Hayo maisha ulionayo, yeye akija, yeye akija atayabadilisha, atayabadilisha. Mwambie njoo, mwambie njoo, mwambie njoo, mwambie njoo. Anasubiriaje? Anasubiria karibishwe. Ribabos, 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 ribabos. Omba, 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 omba. Ninampenda Roho Mtakatifu aliyemwinua, aliyemnyakua Filipo, anaweza akamwinua akamtoa mume wako aliyeko mbali, anaweza akamtoa Mwanza akamleta kwako. Na muamini Roho Mtakatifu, ninamwamini. Binti uliyekata tamaa, mwanamke uliyekata tamaa, hakuna sababu ya kukata tamaa. Wewe mtake, wewe mtake, wewe mtake, ataondoa hayo machafuko, ataondoa hiyo dhoruba kwenye maisha yako. Mtake, mtake, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Hata hizo pepo zinaondolewa na Roho Mtakatifu. Hakuna pepo la utasa, hakuna pepo la kansa litakalokaa mahali Roho Mtakatifu yupo. Riko rama saka, hakuna madonda ya tumbo yatakayoendelea kukaa. Akija kwako haipo kansa, haipo laana. Take Roho Mtakatifu, take Roho Mtakatifu, take Roho Mtakatifu, take Roho Mtakatifu. Mwambie njoo. Rabobobobo riko ramasaka ribabos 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 ribabos. Ni heri ukakosa mtu, lakini usimkose Roho Mtakatifu. Ni heri ukakosa chochote. Wakati wa Musa wale wachawi wakasema hiki ni chanda cha Bwana, maanake huu ni Roho Mtakatifu. Mbele ya Roho Mtakatifu haupo uchawi, haupo uchawi, haupo uganga, haupo, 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 haupo. Ribabos, ribabos, ribabos. Akija kwako anaondoa hiyo huzuni, anaondoa hiyo huzuni, anaondoa hiyo huzuni. Uko kufa kufa, unaanzisha biashara inakufa. Akija kwako haitakufa tena, haitakufa tena. Akija kwako analeta furaha, analeta utulivu, analeta amani, anainua, yeye anafufua, anafanya kuwa hai. Ni Bwana wa uzima, ni Bwana wa uzima, ni Roho wa uzima. Atainua huduma, atainua maisha. Riko rama saka ribabos, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, hapa, anakuja juu yako, anakuja juu yako. Yeye ni mafuta, yeye ni mafuta, anakupaka mafuta. Kuna watu wanapakwa mafuta, kuna watu wanapakwa mafuta, kuna watu wanapakwa mafuta, kuna watu wanapakwa mafuta. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanavunja nira, yanavunja nira, yanavunja nira. Mafuta hayo, mafuta hayo, mafuta hayo, mafuta hayo, mafuta hayo, mafuta hayo, mafuta hayo. Yuko na wapaka watu mafuta. Pakwa mafuta, pakwa Pakwa mafuta, pakwa mafuta, pakwa mafuta, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta, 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 mafuta. Mafuta yanaondoa laana, yanaondoa laana, laana kutokuolewa kwa mafuta, laana ya umaskini kwa mafuta, laana zinaondoka, laana zinaondoka, laana zinaondoka, machafuko yanaondoka, machafuko yanaondoka, ondoka, yanaondoka, yanaondoka, ugumba unaondoka, utasa unaondoka, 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 presha inaondoka, presha inaondoka, kansa inaondoka, polio inaondoka, kifua kikuu kinaondoka, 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 kinaondoka. Ribabos, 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 ribabos. Pokea neema ya kuomba, pokea neema ya kuomba, pokea neema ya kuomba, pokea neema ya kuhubiri, pokea neema ya kufundisha, pokea neema ya kuomba, pokea neema ya kuomba. Kuna watu wanapakwa mafuta, mafuta ya utumishi, mafuta ya utumishi, mafuta ya utumishi, mafuta ya utumishi. Utamtumikia Bwana, yako mafuta, yako mafuta, hautatumikia mashetani tena. Pokea neema, pokea neema ya kuomba, pokea huduma, pokea, pokea uimbaji, pokea uimbaji, pokea kuhubiri, pokea unabii, pokea unabii, pokea, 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 pokea kipawa, pokea karama, pokea karama, pokea. Hayo mashetani yanakuachia, hayo mashetani yanakuachia, hautatumikia mashetani. Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Saidia watu huko, saidia watu huko, saidia watu huko. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. Kuna watu wanapokea neema, wanapokea neema, wanapokea neema, wanapokea neema, wanapakwa, wanapakwa, wanapakwa. Ndio, ndio, laana zinaondoka, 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 laana zinaondoka. Huzuni inaondoka, huzuni inaondoka. Rabopopo, ribabobobobo, ribabobo. Yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Matumbo yaliyofungwa yako naachia, yako naachia. Hakuna pepo, hakuna pepo, hakuna pepo, hakuna pepo. Oh, hiki ni chanda cha Bwana, hiki ni chanda, hiki ni chanda cha Bwana, hiki ni chanda cha Bwana, hiki ni chanda cha Bwana. Hayupo pepo hapa, hayupo pepo hapa, haupo uchawi hapa, haupo, haupo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuweka huru, anakuweka huru, anakuweka huru. Neema inakuja, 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 inakuja. Rapopopopo.
Pentekoste yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Pokea karama, pokea karama, pokea karama, pokea, pokea, pokea kuwekwa huru, pokea kuwekwa huru. Yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Nawaona wanawake ambao hawapo kwenye ndoa, hawapo kwenye ndoa, waume zao, waume zao, waume zao wanakuja, wanakuja. Utaolewa na jini, utaolewa na jini, utaolewa na jini, utaolewa na jini. Wewe ni mke, mume wako anakuja, mume wako anakuja. Kuna jini hapa. Ribabosh, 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 rikoramasaka, rikabada, ribabosh, ribabosh, ribabosh. Kuna jini mahaba, kuna jini mahaba yuko hapa, kuna jini mahaba yuko hapa. Namuona jini mahaba, namuona jini mahaba. Wewe jini mahaba itika, wewe jini mahaba pale itika, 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 itika. Wewe roho, roho ya usagaji, roho ya usagaji, roho ya ulawiti inaondoka hapa, roho ya uchafu inaondoka hapa, inaondoka hapa, inaondoka hapa, inaondoka hapa, inaondoka hapa. Roho ya uchafu, roho ya uchafu, roho ya usagaji, roho ya ulawiti inaondoka hapa, inaondoka. Hakuna kansa, hakuna ukimwi, haupo ukimwi, haupo ukimwi, ukimwi haupo, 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 haupo. Wenye ukimwi wanapona, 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 wanapona. Roho ya masturbation, kuna roho ya masturbation imewakalia vijana. Roho ya masturbation inaondolewa, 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 inaondolewa. Roho ya masturbation imeharibu ndoa nyingi, imeharibu nguvu za kiume kwa wanaume. Iko hapa, inaondolewa. Vijana wetu hawatajishwa tena. Riko la masaka, ribabosh, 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 ribabosh. Roho Mtakatifu, wainue watu sasa. Roho Mtakatifu, inua uchumi wa watu sasa, wainue watu sasa, fufua tena maisha yao, inua, inua uchumi wao, fufua, fufua matumaini yao, fufua matarajio yao, fufua imani zao, fufua mitaji yao, fufua sasa, fufua sasa, fufua sasa, fufua sasa, fufua imani, fufua imani, fufua mitaji, fufua mitaji, fufua mitaji. Inua, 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 inua. Watu wanainuliwa, uchumi unainuliwa, uchumi wako unainuliwa, mtaji wako unainuka, biashara yako haitazaa kufa kufa, mtaji wako unaenda kuinuka, watu wanainuliwa, uchumi watu unainuliwa, mitaji ya watu inainuliwa, mitaji ya watu inainuliwa, mitaji ya watu inainuliwa, inainuliwa, inainuliwa. Yeye akija anainua mitaji, yeye akija anashughulika na hayo madeni, na hayo madeni yaliyokulemea. Yeye akija, yeye akija anashughulikia hayo madeni yaliyokuchosha, anayaondoa, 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 anayaondoa. Simama juu, Ribabosh. Simama juu, tulia. Simama juu, tulia. Tulia, inamisha kichwa chako, tafakari. Tulia. Tulia. Yupo hapa. Yupo hapa. Yupo hapa. Yuko hapa. Hatutabaki kuendelea tulivyokuwa yeye akija kwetu. Hatutaendelea kubaki kama tulivyokuwa. Hatutaendelea kubaki kuwa chini. Haitawezekana. Haitawezekana tuendelee kuwa chini. Haitaonekana. Haitawezekana tuendelee kuwa watu wa huzuni. Yupo hapa. Yupo hapa. Yuko hapa. Endelea kutulia. Yuko hapa. Wakati wa utulivu, Eliya alimsikia Bwana. Wakati wa utulivu, sikia. Funika macho yako, wewe tafakari unapokuwa tulia. Wakati wa utulivu, Roho Mtakatifu akasema. Eliya akaisikia sauti ya Mungu katika utulivu. Yupo, yupo, namwona yupo, namwona yupo, namwona yupo. Wewe tulia, yupo. Ribabosh, ribabosh, yupo, yupo, yupo. Utamwona anakuja, utamwona anakuja, utamwona anakuja. Yupo, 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 huyo, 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 huyo anaenda kwa mwingine. Huyo, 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 yupo, yupo. Tulia tu, acha kuniangalia wewe, tulia tu, subiri anapokuja kwako, tulia tu. Yupo, yupo, tulia tu. Yupo, anashughulika, anashughulika na huzuni yako, anashughulika.
Saidia huyo. Asifike huko. Bo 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 bo. Riba bo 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 ndio. Roho Mtakatifu, malizia pale. Malizia pale Roho Mtakatifu. Pale. Pale. Ndio. Mguse na yule. Mguse na yule. Na yule baba. Yule baba. Kuna mtu Roho Mtakatifu anakuhitaji, hujamgusa. Hujamgusa, mwendee. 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 Hana mtu wa kumgusa. Hana mtu wa kumgusa, hana mtu. Mwendee ukamguse, ukamguse. Ukatoe majibu kwake, ukatoe majibu kwake. Asiondoke hapa kama alivyokuja. Roho Mtakatifu, hapana. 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 Hapana, nakataa. Anakataa. Hakuna mtu atakayeondoka kama alivyokuja hapa. Roho Mtakatifu, hapana. Ninakataa. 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 Tuketi. Chukua nafasi yako ukae. Chukua nafasi yako ukae. Ukae. Tulia. Msogeze hapa. Roho ya manabii huwatii manabii. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe na utulivu tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Dada yetu pale alisema amekuja kuokoka, naomba nimwite hapo. Dada njoo. Yeah. Piga magoti hapo. Goti nauma, basi simama tu. Simama. Inua mikono yako juu kama ishara ya kusarenda kwa Yesu. Utakuwa unafuatisha nitakachokuwa nasema. Sema, e Bwana Yesu.
Amen. Bwana Yesu.
E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Ewe Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, ninatubu dhambi zangu na kuziacha na kugeukia wewe.
Ninakuja kwako, ninatubu dhambi zangu na kuziacha na kugeukia wewe. Ninakiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wa maisha yangu.
Ninakiri kwamba wewe Bwana na Mwokozi ya maisha yangu, ya maisha yangu.
Ulikufa, ulikufa kwa ajili yangu.
Ulikufa kwa ajili yangu.
Kuanzia sasa ninamkataa shetani na kazi zake zote Katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa namkataa shetani na kazi zake zote Katika jina la Yesu.
Nimeokoka kuanzia leo.
Nimeokoka kuanzia leo.
Nimeokoka kuanzia leo.
Nimeokoka kuanzia leo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen. Baba Mtakatifu, nyamaza sasa. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya
Fatuma Salim Masudi.
Asante kwa ajili ya Fatuma Salumu Masudi ambaye Mungu amekimbilia kwako. Mama huyu ameteswa na amekuja kwako. Sasa ninaamuru kila roho chafu kwenye maisha yake, jini, roho ya ukichaa, ribabosh, jini, majini mnaoishi ndani yake, na kuamuru kuanzia leo, wewe jini, wewe jini, na kuamuru kuanzia sasa hivi, enyi majini ya ukichaa, ninawapisha kwa jina la Yesu, toka mwende, toka mwende. Na kuanzia sasa amewekwa huru na ameokoka, ameokoka, ufahamu wake umetakaswa, mishipa ya fahamu imetakaswa, amepona na amewekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kuchanganyikiwa, ukichaa, ninaifuta kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Fatuma amewekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makofi Bwana Yesu. Na mwingine tena anataka kuokoka, mtu mwingine kama anahitaji kuokoka aje hapa, piga magoti hapa. Nataka kumpokea Yesu, si ndio? Piga magoti hapo Enoki. Kama kuna mtu mwingine hajampa Yesu maisha yake angehitaji kuokoka, basi aje hapa tumuombee sala toba aokoke. Enoki, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu Enoki. Enoki, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi mwenye dhambi, ninatubu leo kwa kuacha dhambi zangu.
Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi mwenye dhambi, nimetubu leo kwa kuacha dhambi zangu.
Ee Yesu, naomba ufute jina langu, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ee Yesu, naomba ufute jina langu, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo mimi nimeokoka, ni mali yako, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo mimi nimeokoka, ni mali yako, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Baba Mtakatifu, namweka huru Enoki kuanzia leo. Libabosh. Ikiwa Enoki alikuwa amefungwa kwa namna moja au nyingine, Enoki namweka huru baada ya kuwa ametubu dhambi na kuokoka. Kila roho chafu kwenye maisha yake ninaziapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka ya giza, mamlaka ya giza, mamlaka ya giza, na kuapisha mwachie Enoki. Kwanza leo amewekwa huru, kwanza leo amefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia makofi Bwana Yesu. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Amen. Mungu abariki sana. Ibada yetu imefika mwisho. Tuondoke sasa, nafikiri hakutakuwa na vikao ili watu waende mapema majumbani, na baadaye saa 9 na nusu, saa 10 tuwepo katika viwanja vya mkutano. Tafadhali nawahusihi sana tena twende nyumbani, lakini saa 9